Sisi ni mixer kwanza. Ushasikia mixer? Hata mziki siku na mixer inapigwa mziki sijui wa nani wa wadudu mara umechanganywa na fulani na fulani, si unajua? Sasa nini sisi ni mixer. Tuko mahali kila mahali kama Jesus. Sisi tunafanyaga sanaa. Sisi tunafanya sanaa kwenye jumba la sisi ni Hollywood.
Wazi. Wazi baba.
Unajua Hollywood? Ndio sisi mjomba wangu. Kila kitu iko huku.
Ni kwa nini kila kitu mnadakia dakia tu? Kwa nini msiangalie upande mmoja afu mkatisha hapo mkaweka nguvu kubwa bidii?
Sasa hivi ngoja nikwambie kitu. Sisi tunafanya tulichotumwa na Mungu.
Alafu amekosea kitu kimoja.
Mungu ndiye aliwatuma kuja kufanyaje?
Kuja kuwapa burudani zote wana dunia yenyewe.
Kitu ambacho umekosea si hatudaki daki.
Yaani sisi
Umeshaelewa?
Yaani
tunafanya.
Yaani hiyo kudanki danki ni kwamba wewe hapo ndo umebonga hivyo, lakini si hatudaki daki.
tumetumwa.
Sisi tuko kila mahali, yani tuko huku na huku kama chaja ya Kobe. Ni kwamba utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa mjomba wangu. Yani utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa. Yani ni kwamba si hatuwazi kufanya, si tunafanya kutokana kwamba tunaweza kufanya. Usiseme kwamba tunadakia, hapana. Hapo umebugi, hapo umebugi.
Hapo kwanza umetukosea.
Yani umetukosea sana, si hatudaki. Umeshaelewa? Ni kwamba sisi tunafanya kile ambacho kinatakiwa kifanyike hapa ulimwenguni.
Wazi
Umeshaelewa?
Yaani ni kwamba ndio hivyo.
baba.
Aelewe kwamba sisi tumetumwa na Jesus.
Basi.
Yaani sisi tunapiga miguu yote. Yaani tunapiga miguu yote. Ili mradi tu tonge liende hapa gambani babako.
Hivyo tu. Maana kama ukishazaliwa ni gani?
Smoker.
Yani ukishazaliwa mtoto wa kiume, afu useme kwamba tuchague kazi tufanye kitu fulani. Afu si yani watoto wa kiume kama sisi hapa hivi ni aje? Sisi tuna mambo mengi yani kwenye hela. Afu yani majukumu yako mengi yani.
Kwa hiyo lazima uparangane.
Hivyo
Kwa hiyo lazima uparangane juu na chini yani ile Mwenyezi Mungu yani afanye wepesi yani huwezi jua utatoboa wapi.
jisaidie na mimi nitakusaidia ukisoma ile kitabu ya Mathayo 2 mstari wa 15.
Mwenyezi Mungu yeye anakuambia
Nasema jisaidie.
Na mimi nitakusaidia hivyo tu.
Kweli baba.
So ujipige ngwala, ujipige ngwala, uanguke ndichi, useme kwamba eti hapana.
Alafu useme Mungu atakusaidia.
Ni kwamba hiyo ni uhalali, ni kwamba iko hivi, Mungu amesema mwenyewe jisaidie nami nitakusaidia. Na kuna hawa wajorofomba wenyewe wameongea huku duniani wenyewe wanakuambia hiyo, unajua yani mtoto wa kiume ni acheni nijitume.